Timu ni nzuri na nafikiri hali ya mpira mmeiona ni nzuri. Vijana hao ni washindani, wana nidhamu ya mchezo, lakini kikubwa ni kwamba sisi kama Alliance malengo tuliokuwa tumejipangia tumepata. Sisi concentration yetu ni kushinda, kwa sababu tunasema kwamba tuna vijana ambao wana uwezo wa kucheza mpira. Sasa na sisi kama walimu ya training in order to win. Sasa cha msingi tu ni kwamba tunayachukulia kwa maanani na umakini mkubwa zaidi, yawe mashindano ya FA hali kadhalika katika ligi kuu.
Vijana wangu wamefanya kazi mpaka tumefika hapa. Ni timu ambayo imeonyesha upinzani kwenye timu hizi kubwa. Nadhani nyinyi mmekiona kilichokuwa kimetokea. Ikitokana na matatizo ya marefa yetu ya Tanzania ndio kama hivi kutokea, lakini wasingeweza kutufunga. Unajua mechi za ugenini kawaida zinakuwa ngumu, inakuwa na mambo mengi sana. Ukicheza katika nchi yetu ya Tanzania, ukicheza ugenini lazima matokeo yawe hivi. Kwa vyovyote utalazimishwa tu, lazima ufungwe. Lakini vijana wangu wamejitahidi na tumedeserve, tumeonyesha sisi ni daraja ya tatu mkoa, tumepata nafasi kupitia ligi ya wilaya mpaka tumefika kwenye 32 bora Tanzania bara. Kwa hiyo tumefanya kikubwa mpaka hapa tulichofika, na tumeonyesha tumetoa timu ya daraja pili, tumetoa timu ya daraja ya kwanza, leo tunakutana na Alliance nyumbani kwao, lakini kitu mmekiona wote kwa macho yenu. Kwa hiyo ni timu ambayo imefanya kitu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.